Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni taarifa juu ya vijana wanne ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti binti, na jana tumeshuhudia wakipelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza na kesi yao kuanza kusikilizwa, na ni kesi ambayo itadumu kwa muda wa siku 5. Yaani ni mfululizo kuanzia jana, leo na kuendelea hadi siku 5 zitimie, kesi yao itakuwa ikisikilizwa mahakamani. Wakati mambo mbalimbali yakiendelea kuhusu kesi hii, huku hasira kwa Tanzania ikipandishwa kufuatia kauli ya aliyekuwa RPC Dodoma na baadaye kuhamishwa kituo cha kazi na kutolewa katika nafasi ambayo alikuwepo, kudai ya kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa alikuwa ni kahaba malaya, yani anajiuza. Lakini pia vijana hao hawakutumwa na afande according to RPC, lakini jeshi la polisi Tanzania wakakanusha na kudai ya kwamba kauli yake siyo tamko la jeshi la polisi na kukiri ya kwamba vijana hao watapelekwa mahakamani na kesi yao itaanza kusikilizwa, na tukashuhudia vijana hao wakipelekwa mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba maswali 11 ya ibuka, ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesema kimeweza kuibua maswali 11, lakini kubwa zaidi ni kwamba kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti moja mkazi wa Dar es Salaam ambalo lilirekodiwa katika video zilizosambaa zikionyesha binti huyo akifanyiwa vitendo vya ubakaji, kulawitiwa na kushurutishwa kuomba msamaha kwa afande, ambapo pamoja na kusikitishwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesema kinajiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu kuibuka kwa tukio hilo. Yaani kimekuwa kikijiuliza maswali mengi mno tangu kuibuka kwa tukio hili. Ni maswali gani ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikijiuliza? Tamko kuhusu mwenendo wa kesi ya ubakaji Dar es Salaam. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa Dar es Salaam. Tukio hili lilirekodiwa katika picha mjongeo zilizosambaa katika mitandao mbalimbali, zilionyesha binti huyo akibakwa, kulawitiwa na kushurutiwa kuomba msamaha kwa afande. Kwa takriban wiki 2 kumekuwa na mjadala mkali katika mitandao ya kijamii miongoni mwa wadau mbalimbali kuhusu tukio hili, ambapo baada ya wito kutolewa na wadau mbalimbali juu ya hatima ya haki za binti huyo, jeshi la polisi lilijitokeza hadharani kuujulisha umma wa Watanzania kuwa tayari watuhumiwa wanne kati ya watano wameshatiwa nguvuni na jeshi hilo, huku mhanga wa tukio hilo akihifadhiwa na kupewa msaada wa kisaikolojia pamoja na kisheria. Jeshi la polisi liliwataja watuhumiwa hao kwa majina, lakini pia taarifa hiyo ilijulisha umma wa Tanzania kuhusu watu waliokamatwa kwa kusambaza kipande cha picha mjongeo hiyo. Tangu tukio hilo kutokea, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu imekuwa ikifuatilia kwa karibu juu ya mwenendo wa tukio la usalama wa mhanga. Mnamo Jumapili Agosti 18 mwaka 2024 ilisambaa taarifa iliyomnukuu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma akidai kuwa watuhumiwa wa tukio hilo sio maaskari, kwani neno askari anaweza kuwa mtu yoyote hata mgambo, na kuwa watuhumiwa walikuwa ni wahuni tu na wavuta bangi ambao kwa tafsiri ya haraka hawahusiki kabisa na jeshi lolote nchini. Pamoja na hayo, taarifa hiyo imeendelea pia kusema kuwa binti huyo ni kama alikuwa anajiuza, hali iliyozua taharuki na maswali mengi. Pamoja na kusikitishwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimejiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu kuibuka kwa tukio hilo. Wameorodhesha maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza tangu kuibuka kwa sakata hili na umma ukalifahamu sakata hili.
Swali la kwanza ambalo kituo hiki kimekuwa kikijiuliza ni kwamba taarifa ni zipi sahihi kutoka Jeshi la Polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa wa Dar es Salaam na Dodoma? Yaani ni taarifa zipi ambazo ni sahihi kutoka Jeshi la Polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa wa Dar es Salaam na Dodoma? Swali namba 2 ambalo wamejiuliza ni kwamba je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi? Namba 3, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Namba 4, binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Namba 5, je, muhanga yupo salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa ni kama alikuwa anajiuza? 6, je, binti huyo kuwa katika mikono ya polisi hakutaathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? 7, je, mtu kuwa kama anajiuza inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa? 8, je, kwa vitendo hivi jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? 9, je, kuwa mlevi na mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na hili shauri? Na swali namba 11 ni kwamba swali namba 11 hapa linasema swali namba 11 na la mwisho, taarifa ya polisi ya tarehe 9 Agosti ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, ni lini shauri hili litapelekwa mahakamani? Lakini tumeshuhudia tayari shauri hili likipelekwa mahakamani. Shirika linapenda kuwakumbusha kuwa kitendo alichofanyiwa muhanga ni cha kinyama, kikatili, kinyume na haki za binadamu na sheria za nchi, na kwamba yeyote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. Tunapenda kutoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea uhalifu, kwani kauli ya RPC Dodoma ni wazi inatetea wahalifu na uhalifu uliofanyika. Pia polisi itoe nafasi kwa binti mhusika kupata huduma ikiwepo ya ushauri nasihi kutoka kwa chombo ambacho hakina maslahi na shauri hili. Nimeeleza sehemu ya taarifa yao, lakini kubwa wameibuka na maswali hayo ambayo ni maswali 11 kuhoji kuhusu mwenendo wa shauri hili, binti kubakwa na vijana hao, lakini pia kumrekodi na video hiyo kuvuja na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nini mtazamo wako na maoni yako? Lakini mengi zaidi nitazidi kukusogezea hapa. Kubwa nimekuambia kesi imeanza kusikilizwa na itasikilizwa kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 19 leo, itaendelea mpaka Ijumaa, yaani Jumatatu mpaka Ijumaa kesi hii itakuwa ikisikilizwa mahakamani. Nini maoni yako? Tuachie hapo kwenye comment section, lakini pia kwa taarifa mbalimbali zaidi endelea kukaa karibu na sisi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.